Praise the Lord. Namshukuru Bwana siku ya leo ambaye Bwana ametupatia. Tumekuja mbele zake siku hii ili tumwabudu. Tutapata andiko la Bwana kutoka kwa Waebrania 6:11 hadi 12, na mtumishi wa Mungu Pastor Paul atatusomea, na kabla hajatusomea tutaabudu Bwana. Jehova Bwana Mungu wa majeshi, tunasema ni asante kwa hii siku ya leo Bwana, tena umetujalia ili tufike mbeleni zako e Bwana. Tunasema ni asante, roho yako ituongoze, tukuone Bwana ukiwa kati yetu, uwepo wako, nguvu zako, baraka zako Bwana ituwe kati yetu Bwana. Bwana, tunaomba hayo katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi wetu, amen. Mtumishi wa Mungu Paul, tusomee maandiko ya Bwana na tuendelee.
Mwacho. To wagombo ahinya mondo ng'ato ka ng'ato kuomu otim kinda nyaka giko, mondo uyud chutho gima ugeno. Kik utim samuoyo, to beduru joma luwo ranyisi mar jogo mayudo gik ma Nyasaye nosingore ni nomigi nikech giyie kendo gitimo kinda.
Bwana asifiwe sana. Namshukuru Bwana kwa maandiko ambayo mtumishi wa Mungu ametusomea. Ujumbe ambao naenda kufundisha juu yake siku ya leo ni kwamba bidii ndiyo mwendo. Bidii ni jambo gani? Bidii ni jambo ambalo mtu anafanya ili atimize ndoto zake ama afikishe malengo yale iko katika maisha yake. Kwa sababu kwa maisha kama huna bidii huwezi kufanikiwa, ama kama huwezi kutilia maanani yale mipangilio zako ambao uliyapanga huwezi kufanikiwa. Ndio ni lazima uweze kufanya bidii zaidi ndio uone mambo yako yameenda vizuri tena mema. Hii ndio maana tunasema usipokuwa na bidii katika maishani huwezi kuwa na mafanikio bora. Bwana asifiwe sana. Amen. Maandiko ya Mungu ambayo tumeyasoma kutoka kwa Waebrania inatufundisha ya kwamba Mungu anasema tuwe na bidii ili tupate yale tuliyatarajia kuyapata, kwa sababu bidii ndio inatufikisha ama inatuweka katika njia ya kustahimili yale yaliyo mbeleni mwetu. Praise the Lord. Amen. Ukisoma Biblia ama katika maisha yetu ya wokovu ya Bwana, tunajua kuna mambo mengi mbeleni mwetu. Kuna shida, dhiki na tabu nyingi na mambo mengi ambayo inainuka mbele ya wasafiri ya Bwana. Ndio maana kama huna bidii unaweza chukuliwa na mambo na uache njia za Bwana, kwa sababu watu wengi wale ambao waliokoka tena wakaenenda mwendo wa Bwana na wakasafiri vizuri katika njia za Bwana, mwishowe walirudi nyuma na wakawacha imani yao na wakaenda kwa dunia. Praise the Lord. Amen. Na ndio maana tunajiangalia katika maishani mwetu, tujue tusipodumu katika wokovu ya Bwana, basi sasa ile matumaini yetu ama tumaini letu hatuwezi kuifikisha vile tulikuwa tunatarajia ama vile Biblia ya Mungu ilikuwa inatueleza, kwa sababu hii dunia hii ambayo tuko, hii dunia iko na uvuto mkubwa ambayo inafanya watu wanawacha njia. Ndiyo, usipokaa katika wokovu ya damu, usipojiweka katika nguvu ya Roho Mtakatifu, usipojiweka katika hali ya maombi, usipojiweka kuishi vyema na Bwana, unaweza kuta umewacha njia na ile imani yako imepotea. Na ndiyo maana Biblia inatufundisha katika Waibrania 2:1-2 ya kwamba ni lazima tuzingatie yale maneno tuliyasikia, kwa sababu wale watu Hawakusikia maneno ya malaika, walipata hukumu. Na sisi tunaweza epukaje tukiacha wokovu ya Bwana? Na Biblia inasema hatuwezi kuepuka hukumu, hatuwezi kuponyoka ile hukumu ambayo iko mbeleni mwetu, kwa sababu katika hii safari yetu kuna mahali tunalenga, kuna jambo ambayo tunapigania. Hatutembei tu hivi hivi. Bwana asifiwe sana. Hatutembei tu kwa sababu watu wanatembea. Hatuendi tu kama watu ambao hawana malengo. Paulo anasema katika Wakorintho wa kwanza mlango wa 9 mstari wa 24 mpaka 25, anasema katika uwanja wa mbio ama uwanja wa riadha, watu wengi wanashindana, lakini wanapigania taji moja. Na Paulo anatueleza ya kwamba sisi tukimbie ili tushinde na tunyakue taji. Haleluya.
Amen.
Na hiyo taji hatuwezi tukainyakua bila kutia bidii katika mwendo wetu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ndio Wakristo wengi siku hizi hawajaweka bidii, wanaenda kwa unyonge. Hii mambo ya dunia inawavuta, wanarudi nyumba. Mambo madogo madogo katika maishani mwao inafanya wanajukwaa, wanaketi chini, wanawacha njia za Bwana. Lakini Biblia ya Mungu inasema tujiangalie na tujipeleleze ya kwamba jinsi tunajienda mbele za Bwana. Praise the Lord.
Amen.
Paulo anasema katika Timotheo wa pili mlango wa 4 mstari wa 7 na wa 8, anasema yeye amepigana vyema, amepiga vita vyema, na amelinda imani na amemaliza mwendo. Ako na imani ya kwamba ile bidii aliweka ilikuwa ya kutosha. Haleluya.
Amen.
Ni wewe mwenyewe ndio utajidadisi na ujue ya kwamba hiyo bidii umeweka ni ya kwenda vizuri, sio ambayo unajikua na unarudi nyuma. Biblia inasema sisi sio wa kurudi nyuma, bali ni wa kuendelea mbele. Praise the Lord.
Amen.
Na alisema yeye amelinda imani na amemaliza mwendo wake. Kile ambayo anatarajia sasa ni taji ambayo aliwekewa na Bwana pamoja na wale watakayeshinda vita.
Yes.
Praise the Lord.
Amen.
Katika maisha yetu, wapenzi wa Bwana, tusirudi nyuma katika hii mwendo wetu. Tutie bidii, kwa sababu mwenye bidii ndio hufika mahali anaenda. Haleluya.
Amen.
Hata ukitaka kufanya jambo, usipofanya bidii, hiyo mambo yako haiwezi kukamilika. Hata kama unafanya masomo, hata kama unafanya biashara, ni lazima ufanye bidii ndio hiyo mambo yako iendelee. Ndio maana tunaangalia ya kwamba katika maisha ya Kristo, hii wokovu ambao tulipewa na Bwana, wokovu ambao ulikuja na damu, umefanya bidii aina gani ndio usimame na Bwana. Tutapata maandiko ya pili kutoka Mathayo 24 mstari wa 10 hadi 13. Mtumishi wa Mungu Paul atatusomea tena ili tuweze kuendelea.
Mawacho, ji mathoth nowe Nyasaye, mi ndhogre kendgi kendo bed mamonre. Bende jonabi mag miriambo nowuogi mi nomi ji mang'eny lal. Timbe maricho nomedre, omiyo hera mar ji mang'eny nodog chien. To ng'ama otimo kinda nyaka giko ema nokwo. Wach maber mar loch Nyasaye noland e piny duto mondo ogendni duto ong'e, eka bang'e giko nobi.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yesu anaambia mitume ya kwamba nyakati itakuja ambapo mambo mengi itainuka mbele ya watu wa vita ama mbele ya watu wenye safari. Yale mambo itainuka mbele ya Wakristo wale ambao wameokoka. Bwana asifiwe sana. Hata hivi sasa tumeona katika hii hali ya dunia, tumeona ghafla ugonjwa umekuja na ikainuka na imepiga bidii ya watu wengi sana na wamerudi nyuma. Tumeona Ukristo umepigwa vita na kanisa la Bwana imekuwa katika tatanishi kubwa, na Yesu anasema ya kwamba hayo mambo itatokea katika maishani mwetu, na mambo ya mateso na mambo mengi ya njaa, mambo mingi kama magonjwa na shida zitakuja kuinuka mbele ya watu wenye safari, lakini yule atafanya bidii mpaka mwisho ndiye ataokoka.
Ama ndiye ataokolewa. Bwana asifiwe sana. Hata kama ulifanya hizi mambo ya riadha, usipokimbia mpaka mwisho pale kwa kamba, huwezi pata taji lako.
Yes.
Na sisi ndio lazima tufanye bidii mpaka mwisho, tusiwache katikati. Usifanye bidii leo, siku ya pili, siku ya tatu, alafu unawachilia hapo katikati. Ndio maana Yesu anasema wale watafanya bidii, wale watapitia kwa mateso, wale watawacha mambo zao mbalimbali, wale watasimama na Mungu kila siku ya maisha yao bila kujali hata kumwaga damu zao kwa ajili ya Injili, hao ndio wataokoka, hao ndio watarithi uzima wa milele. Sasa wenzetu, tufanye bidii na tutie mwendo kwenda katika maisha ya mbinguni, na tutafika na tutapata taji letu. Tuabudu Bwana. Jehova Mungu wetu Bwana, tunakushukuru Bwana kwa sababu wewe ni Mungu. Tunasema ni asante kwa siku ya leo, e Jehova Bwana, utupatie bidii hata kama mambo ni mingi, hata kama dhiki ni mingi, hata kama shida ni mingi, e Jehova, utupatie nguvu ili tuende Bwana, ili siku moja tukae nawe katika maisha ya milele. Tunaomba hayo katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi wetu, amen.